Sema out. Amuru tena out. Amuru tena out. Command you come out. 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 Amuru toa nje, kemea, amuru, amuru, amuru. Viamuru hivyo vitoke nje. Viamuru hivyo vitoke nje. Viamuru hivyo vitoke nje. Kemea, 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 kemea. Rakatakaya. Hiyo sauti si ya watu wanaopambana. Toka kaburini. Leo mnazuiliwa kuomba, that's why. Sema pepo mchafu. Achia. Achia. Hiyo mizimu nasema ikuachie sahihi. Lebrakatia. Ni kweli mlimtesa, lakini saa hii ni ya kufunguliwa. Endelea kuomba. Omba. Pray. Endelea tu kuomba. Pray. Endelea tu kuomba, usichoke. Pray. Sio hatima yake. Watoto na ninyi ombeni. Ombeni hatima zenu. Tamka, tamka tu. Tamka tu. Kuna mtu hatima yake imefungwa kwenye aina fulani ya maisha. Amependa maisha ambayo yanampa kila wakati kurudi nyuma. Nasema hiyo lifestyle kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, kila aliyeko hapa aina ya maisha aliyoandikiwa ameshindwa kuyaishi, ninamkomboa jioni ya leo na mchana wa leo. Moja, mbili, tatu, go! Go kwa jina la Yesu, go kwa jina la Yesu. Achiliwa, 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 achiliwa. Haraka, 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 haraka. Hatima hiyo naita hatima iliyoshikwa kwenye makaburi. Kuna mtu analala anaota yuko kwenye makaburi. Haraka, njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Holy Ghost. Kuna mtu tumbo lake limekamatwa. Hilo tumbo lilokamatwa, hiyo tumbo liachiliwe. Mikono yangu ikamiliki, mikono yangu itazalisha. Kila kifungo yeyuka, maana imeandikwa kwa kutiwa mafuta nira zinavunjika. Napokea mafuta ya neema yanivunjie nira, kila nira wanayonifunga Katika, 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 fire, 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 fire. Achia. Moja, mbili, tatu, achia. Omba. Komboa hatima yako, acha kuomba kizembe. Nendeni watoto niwahudumie. Hey! Endelea kuomba. Go. Omba. Pray. Endelea tu kuomba. Pray. Endelea tu kuomba, usichoke. Pray. Achia hatima yake. Ashes. Power. Jesus. Power. Power those spirits. Power. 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 Wakuachie. Wakuachie kila mara. Ukishikia huku unashindwa kumhudumia vizuri. Power. Power. Loose. Hey. Touch. Go. Go. Achia hatima yake. Power. Hey. Hey. Power. Be free. Sema hatima yangu lazima nifanikishe, sitakuwa ono. Nimeandikiwa mara mia duniani na mbinguni kwa jina la Yesu. Kila mafanikio yaliyofichwa na yaita, maana imeandikwa, yeye Bwana atanipa hazina za gizani na utajiri uliotamaniwa na wafalme na mataifa utaniwasilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hatima yangu funguliwa, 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 funguliwa. Fire, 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 fire.
Ulivyofanya, aidha najua ama sijui. Ninachojua wako watesi, wako watabishaji wa maisha yangu, ninawafukuza kwenye mipaka ya hatima yangu, ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoa kila watesi kwenye mipaka ya hatima zako. Ni wale watu walioandikiwa waje wasimame na wewe. Nakushukuru kwa ajili ya uzao huu, nakushukuru kwa ajili ya mtoto aliyeko tumboni. Katika jina la Yesu natangaza neema na baraka, neema na baraka juu ya hatima zao. Najua wako maadui na wanaowinda hatima za watoto, ikiwa ni shuleni ama nyumbani ama mtaani, adui yoyote anayewinda hatima ya mtoto, ninaamuru apondwe kwa jina la Yesu, na ifiche hatima yake katika agano la damu ya Yesu. Uharibifu na uovu hautakuwepo katikati yake katika jina la Yesu. Tamka baraka juu ya hatima ya mtoto wako. Omba, tamka, tamka, omba hata kwa niaba ya wengine sasa ambao wapo. Omba, tamka baraka juu ya uzao wako. Are you praying? Nyanyua sauti yako, omba kwa ujasiri, omba kwa ujasiri. Neema na fadhili zanifuata katika jina la Yesu, kwenye malango ya uchumi, kwenye malango ya afya, kwenye malango ya uzao, kwenye malango ya kila namna, naachilia damu ya Yesu. Asante e Bwana, kwa kuwa damu yako yasimama kama agano, nami ni mtu wa agano lako katika jina la Yesu, amen. Mimi sina mwingine, kimbilio lingine ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine.
Ya Bwana. Ndio maana namwambia vua viatu vyako, vua tabia yako, vua matendo yako. Unapokuja madhabahuni, vua kila kitu. Huwezi ukasikilizwa na Mungu.
Amen.
Sasa unavuaje? Sio kwamba unavua alafu unaenda kuvirudia tena. Ukishavua viache kabisa, wabebe wengine, wewe uwe na kiatu kipya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mnakuja kanisani lakini viatu bado mmeving'ang'ania.
Amina.
Leo kila kiatu kichomoke na Bwana akupe kiatu kipya. Bwana akupe kiatu kipya. Bwana akupe kiatu kipya. Haleluya. So angalia anasemaje? Bwana akamwambia yeye Musa akatetemeka, akaambiwa vua viatu.
Yakini nimeona mateso ya watu wangu.
Cheki, anamwambia nimeona mateso ya watu wangu Walioko Misri.
waliomo Misri. Nimesikia kuugua kwao.
Nimesikia kuugua kwao, kulia kwao, kuomba kwao. Yamkini unalia uchumi, unalia watoto, unalia ndoa, unalia nini mume, unalia nini, labda biashara zako zinaharibika. Bwana amesikia kulia kwako. Inawezekana maagano yamekushikilia. Mungu anataka kumjengea madhabahu ili awe na mamlaka juu ya maisha yako. Maandiko yanasemaje? Shuka ili niwatoe.
Basi sasa nitakutuma mpaka Misri.
Basi sasa Cheki sasa, Mungu ameshuka kuwatoa, lakini haendi yeye kama yeye, anamtuma mtu. Nimetumwa kwa ajili yako. Hujaelewa ninachozungumza. Nimetumwa kwa ajili yako. Wao wamekulani usiku, mimi nakubariki tu mchana peupe ili ukafanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema Mungu anasema ameshuka mwenyewe. Kama ameshuka mwenyewe aende. Kwa nini sasa anasema nakutuma tena? Hivi kama umeamua kufanya mwenyewe, kula mwenyewe, kwa nini unaniambia ushibe kwa niaba yangu?
Amina.
So angalia, anasema na nitakutuma uende. Hiyo ni kazi ya Mungu, ni mfumo kwamba amekaa kiuongozi. Alafu
Musa huyo waliyemkataa,
Musa huyo
wakisema, ni nani aliyekuweka kuwa mkuu wa mwamuzi?
Aha, Musa huyo waliyemkataa, ambapo walisema kule Misri kwamba nani amekuweka uwe mwamuzi wetu wewe? Unakumbuka wakati anamtandika yule Misri akamweka kwenye mchanga? Alitamka huyo Misri akasema nani amekuweka kuwa mwamuzi? Ukirudi huko nyuma utaelewa sababu ya Musa kutoka Misri akakimbia jangwani kule. Ilikuwa amemtandika Misri ambaye alikuwa anamuonea Mwebrania, akamfukia kwenye mchanga. Lakini kabla hajamtandika sawa sawa, unanielewa? Aliongea neno akasema nani amekuambia uwe mwamuzi? Alikuwa anatabiri yule mtu. Kumbuka wakati huo walikuwa wanatafuta tu kwamba nani ambaye anakuja kuwa mkombozi wao. Wanasikiaga tu kwamba mkombozi atatokea hapa hapa. Na mimi nasema nimekuja hapa hapa Lamadi, tutabanana hapa hapa mpaka Lamadi ikombolewe. Hapa hapa mpaka Simiyu ikombolewe. Hapa hapa mpaka Tanzania ikombolewe. Tutabanana hapa. Musa akabanana pale pale ili Waebrania wafanyeje? Wakombolewe. Wana wa Israeli, sema amina. Na kutuma na mimi leo kama Mungu alivyomtuma Musa, nenda kakomboe watu wa nyumba yako. Kama Bwana alivyomtuma Gideon kwamba nenda kakomboe watu wa nyumba yako. Usiseme mimi ni maskini, usiseme mimi nina umri mdogo, usiseme sijui kuongea. Musa alipojibiwa maswali yake akatoa sababu ya kwamba sijui kuongea vizuri. Soma.
Ndiye aliyetumwa na Mungu kuwa mkuu na mkombozi.
Ndio.
Kwa mkono wa yule malaika.
Kwa mkono wa yule malaika
aliyemtokea katika kile kijiti.
Ndio.
Huyo ndiye aliyewatoa.
Huyo ndiye aliyewatoa.
Akifanya ajabu na ishara katika nchi ya Misri.
Akifanya ajabu na ishara katika nchi ya Misri.
Na katika bahari ya Shamu.
Na katika bahari ya Shamu.
Na katika jangwa muda wa miaka 40.
Na katika jangwa. Ndio.
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni
Musa huyo ndiye aliyewaambia wana wa Israeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii kati yenu Umeona?
katika ndugu zenu.
Atawainulia nani? Nabii. Nimekuja mimi ni ndugu yako, lakini na wewe ni mtumishi wa Mungu, ni nabii wa Mungu kwenye ukoo wako. Nenda na mamlaka yote, nenda kakomboe watu wako, walete kwenye agano la madhabahu utakaomjengea Bwana. Ataja na majina yao, waambie fulani hautaenda kwenye waganga tena, fulani mtoto wa fulani hautaenda. Kwa mimi nimesimama kama mkombozi wa ukoo wetu. Ukoo wetu hautakuwa namna hii, ukoo wetu utakuwa namna hii. Kuanzia leo, kukatia hapa Kwenye generation hii, uzao wote unaokuja hautaabudu Mungu mwingine isipokuwa Mungu wako.
Amen.
So Mungu ana ajenda hiyo hata leo. Anawatafuta wamtafutao, hawatafuti wamchukiao. Anawatafuta wampendao. Anasema nawapenda wanipendao, nao wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Kumbuka kuna mahali alisema kizazi cha wamchukiao. Kulikuwa na kizazi cha wanaomchukia. Ashukuru Bwana kwamba ameleta nini? Ameleta uamsho ndani ya taifa la Tanzania. Wengine wanashangaa, Yesu asifiwe. Kwa na Uarabuni nako wokovu unaenda, Asia wokovu unaenda, kwa Wahindu wokovu unaenda, huko India wokovu unaenda, kila mahali ambapo kulikuwa.
Amen. Amen.
Sikiliza, Nigeria ilikuwa ni nchi inayoogopeka duniani, lakini leo ndio nchi ambayo ina watumishi wenye moto fire fire. Na Tanzania kuna uamsho unakuja fire fire. Na ndio maana tunaona akina Bishop nani Maboya walitengeneza njia kwa ajili ya mitume.
Amen.
Unaelewa ninachosema? Wakina manabii nani, wakina Marisha wametangulia kutengeneza njia ya manabii ndani ya kanda ya Ziwa.
Amen. Amen.
Sio, unanielewa? Akina Jodevi wamekuwa manabii Tanzania, wamekuwa mapaionia.
Amen.
So haijalishi maisha mengine mimi sijui.
Amen.
Sio, unanielewa?
Amen.
Sio, unanielewa?
Amen.
As long as alikuwa pioneer alitutengenezea njia na sisi tunapita. Na kwa sababu hiyo tunaleta kilicho agano la Bwana, tunaleta kilicho bora zaidi.
Amen. Amen. Amina.
Wewe ni mwana wa kinabii, pokea neema hiyo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Wala usiogope. Amen, amen. Wala usifanye nini? Usiogope, kwa sababu unaweza ukawepo hapa unaogopa. Mimi hapa niko na mtu mmoja tu aliyeamini katika ufalme wa Mungu. Basi ukitoka hapo kaitafuta elimu yako.
Amen. Amina.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So maandiko yanasemaje?
Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Katika ndugu zenu kama mimi, Msikieni yeye.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa, aliyekuwa katika kanisa jangwani.
Yeye ndiye Ndiyo aliyeko cheki. Kumbe kulikuwa na kanisa la jangwani. Asante Yesu, umetutoa jangwani, umetuleta na hapa. Kulikuwa na kanisa la kwanza wapi? Jangwani.
Amina.
Huko kwenye jangwa hakuna chemichemi ya pesa, hapo hapo Mungu yupo.
Amen.
Unasema Lamadi ni pagumu, hapo hapo Mungu yupo.
Amen.
Hata kama uko kwenye ndoa huoni matarajio, hapo hapo Mungu yupo. Banana hapo.
Amen.
Kama Mungu alikuwepo kwenye kanisa la jangwani, kwa nini hapa ambapo kuna watu hakuna jambo?
Amen.
Lazima awepo katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima awepo na hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jangwani hapakuwa na maji, jangwani hapakuwa na chakula. Ndio maana Bwana aliwalisha, ndio maana Bwana aliwatolea maji mwambani. Bwana atatoa maji mwambani. Maji yatatoka mwambani. Maji yatatoka mwambani. Hujanielewa? Maji ni chemichemi. Maji ni nini? Maji ni chemichemi ya uzima. Unajua nini? Jangwa lako ndipo mahali pana chemichemi. Jangwa lako ndipo kuna mahali ya nini?
Amen.
Chemichemi.
Amen.
Unajua chemichemi iko wapi? Moyo wako. Inawezekana limekuwa jangwa, nakwambia bado chemichemi haijakauka.
Amen.
Anasema ya kwamba linda sana moyo wako, maana huko ndiko chemichemi. Na kama Bwana alitoa maji chemichemi ya maji kwenye mwamba, basi kwenye moyo wako, hata kama ulikuwa umeacha kusali miaka mingi, bado kuna chemichemi. Nasema bado kuna chemichemi.
Amen.
Hata kama roho ya maombi imekatika, bado kuna chemichemi, ndio maana uko hapa.
Amen.
Hata kama umeacha kuamini Mungu, bado kuna chemichemi, ndio maana uko hapa. As long as uko mahali hapa, natibua chemichemi ya maji ya uzima.
Amen.
Natibua chemichemi ya upako ndani yako.
Amen.
Natibua chemichemi ya kinabii ndani yako.
Amen.
Natibua chemichemi ya mafanikio kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. Amen.
Pasiwepo na mizimu ya kukuzuia, pasiwepo na miungu ya kukuzuia, hasiwepo mchawi wa kukuzuia.
Amen. Amen. Amen.
Nenda kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nenda kapenye kesi yako iliyoko mahakamani, nenda ukashinde, maana Yesu yuko na wewe.
Amen. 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 Amen.
Kesi yako ya kupata mtoto, Bwana akatibue huo uzao ukalete watoto.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akakuletea wafalme katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Usije ukaogopa kutokuonekana kwa watu. Inawezekana ni jangwa, lakini Bwana hajakuacha.
Amina.
Inawezekana nyuma unaona maadui, mbele maadui, Bwana yuko na wewe hapo hapo.
Amina.
Unanielewa ninachosema?
Amen.
Ilifika Sasa wana wa Israeli wanaangalia nyuma huku, wanakuta ni wana wa Misri na farasi zao. Wanaangalia mbele, wanaona ni bahari, wakasema tumekwisha. Wakamnunukia na kumlalamikia Musa, akasema umekuja kutua hapa. Akasema Bwana yuko hapa leo, ataonyesha mkono wake, nanyi simameni tu imara mkauone wokovu. Nasema simama kwenye imani yako utauona wokovu.
Amen. Amen. Amen.
Simama kwenye uvumilivu wa maombi utaona wokovu.
Amen. Amen.
Simama kwenye agano la Bwana utaona wokovu. Simama kwenye maelekezo ya Bwana utaona wokovu.
Amen.
Watu wengi tunahangaika na kuhuku na huku kwa sababu hatujaseto imani zetu vizuri.
Amen.
Hebu kutokea mahali hapa, natangaza kwa jina la Yesu, Mungu akupe neema ya utulivu ili uone wokovu wake.
Amen. Amen. Amen.
Usilukeluke, tafuta kuwa na matokeo kwa kuvumilia.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Mwanzo 26:24.
Amina.
Labrakadosheketeria manda. Mwanzo 23 26:24, amini. Anasemaje?
Maandiko yanasema Bwana akamtokea usiku ule ule
Maandiko yanasema Bwana akamtokea usiku ule ule akasema,
akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako.
cheki, Mungu anajitambulisha. Kati ya agano nilisema ni kutambulisha Mungu wako uliye naye, ni kutambulisha Mungu wako uliye naye.
Amina. Amen.
Kwa unapojenga madhabahu unataka Mungu ajifunue kama alivyo kwako. Haleluya. Anasema Bwana akamtokea usiku ule ule. Alipomtokea akamwambiaje? Akasema mimi ni Mungu wa baba zako. Cheki, anaanza na neno wa baba zako. Na wewe unaye baba.
Amen.
Na wewe unaye baba. Na wewe unaye baba.
Amen. Amen.
Unaweza unasema, Mungu baba yangu uliyeniumba. Mungu, kwa nini tunataja Mungu Elia? Na mimi yupo Mungu wangu anaitwa Mungu wa Apostle Moses. Sijiinui wala sio kiburi. Akili yako iishie tu hapo hapo. Kama hujaelewa, Mungu atakufunulia zaidi. Amen. Cheki, anasema mimi nitakuwa Mungu wako. Sasa Mungu wangu asijulikane tena na wewe, lazima ajulikane na wewe. Na atajulikanaje kama umtaji? Lazima umtaje Mungu wako. Unajua watu wengi tu dini zinatufinya finya kidogo tu, zinatupunguzia ule uhalisia. Baba zetu walikuwa wanasema mimi ya
Na kukuzidisha
na kukuzidisha. Angalia, na kukuzidisha kwa ajili ya nini?
uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu.
Sikiliza sasa, agano utakalotengeneza ama utakaloliingia ama madhabahu utakaomjengea Bwana, watoto wako watabarikiwa, si kwa sababu wametenda mazuri sana wao, hapana, ni kwa sababu ya agano lako wewe na Mungu ambalo utalitengeneza. Sema amen. Kwa leo uko hapo kwa sababu ya madhabahu fulani inanena kwa ajili yako. Amen, amen. Amen, amen. So tuko hapo tunaabudu. Huko uliko utasema Mungu wa madhabahu ya Sekoani, Mungu wa baba yetu. Nani? Mambo yako yamegoma, imeshindikana. Ita Mungu au kumbusha na agano kwenye madhabahu unayohudumiwa. Ngoja nikuulize tu, wewe unafikiri utakumbusha nini kama huna mahusiano na agano la madhabahu? Ndio maana ukitoa sadaka yako moyo wako unaambatana kwenye hiyo madhabahu. Ilipo hazina ya mtu, ilipo hazina ya mtu. Sasa wewe unayetuletea nywele, unafikiri sisi tunahitaji nywele? Sisi tunahitaji moyo wako kwa Bwana. Naleta nywele, Bible haijasema leta nywele, amesema hazina. Sasa unatuletea nywele, umekwambia sisi ni misuko shindwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. So nisikilize, anasema ya kwamba amen, amen. Anasema kwa ajili ya mtu wangu, mtu aliyenipendeza, aliyenikosha. Ngoja. Asante Roho Mtakatifu hapa ananifungulia kitu hapa. Hivyo nafikiri kwa nini wengine wote majenero wote ambao unawaona kwenye Biblia, awe Yeremia, awe Elia, awe Elisha, awe nani, awe nani, awe Musa mwenyewe, kwa nini hakujaribiwa kama Ibrahimu kutoa mtoto wake mwenyewe? Kwa nini hakujaribiwa wao kutoa nani? Watoto. Kwa nini peke yake Ibrahimu ndo alijaribiwa kutoa mtoto? Ndio maana Mungu hata aliamua mwili wake Musa ufiche, shetani asifanikiwe. Maana alikuwa ni Mungu mwenyewe mwenyewe humo ndani. Sio, unanielewa? Alichokifanya Ibrahim ndicho alichokifanya Mungu. Hakuna mwingine hapa katikati.
Aliyetoa mwanaye. Halo? Halo? Ni kwa Ibrahimu tu alimwambia nataka mtoto wako. Sadaka yako ya Isaka itaupeleka moyo wako kwa Bwana, itakusogeza kwa Bwana. Amen, amen. So angalia anasemaje, kwa ajili ya mtumishi wangu Ibrahimu.
Mstari wa 25.
Ndio.
Akajenga madhabahu huko,
Cheki, baada ya hapo akajenga madhabahu,
akaliitia jina la Bwana,
akaliitia jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko.
akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko.
Amen, amen.
Amen.
Wakachimba nini?
Kisima.
Eh?
Ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari
Ndio Abimeleki akamfuata, akatokea kule Gerari, akasemaje?
pamoja na Ahuzzathi rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi lake.
Ndio. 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 Ndio.
Isaka akawauliza, mbona mwanijia?
Isaka akawauliza, Ni amani, mbona mnanijia hapa?
Nanyi mmenichukia
Na nyinyi mlikuwa mnanichukia, mbona mnakuja hapa?
Mkanifukuza kwenu?
Mlinifukuza kwenu. Ndio.
Wakasema, hakika tuliona kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe.
Wakasema, hakika tuliona kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe. Sikiliza, agano au madhabahu ina kazi ya kukuunganisha na kuambatanisha na Mungu, kutembea naye. So madhabahu aliyokuwa amejenga ndio iliyomfanya aonekane ana Mungu ndani yake. Kilichowafanya hata watu walioenda uhamishoni wakiwemo wakina Danieli, mpaka wafalme anasema hakuna mtu mwenye roho ya miungu mizuri kama hawa jamaa. Akina Shadraka, Meshaki na Abednego walionekana wana roho ya nini? Ya miungu. Walisema ni roho ya miungu kwa sababu hawakuwa wanamjua Mungu wao. Kwa walijua ni aina ya miungu ile ile tu, ila miungu yao imekuwa mikali zaidi. Hujawahi kukutana na mtu anasema mizimu yangu imekuwa mikali zaidi? Unajiuliza, mizimu nayo inatofautiana. Ndio inatofautiana, kuna mikali, kuna mipole, kuna malaika mkali na mpole, kuna mashetani makali na Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wetu ni Mungu mkali, lakini pia ni mpole. Ndio maana anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, wala usio na miungu mingine. Walipoleta miungu mingine aliwashukia kiukali hivyo hivyo. Sio, unanielewa? Fanya agano na Mungu. Akamwambia mlinifukuza, lakini sasa mbona mnanijia? Sasa hakika tuliona una Mungu ndani yako.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Akapopita. Narudia tena kwa ujasiri na kwa upako. Mungu tunayemwabudu mahali hapa, Mungu wa madhabahu hii ya Sekwani, Mungu wa roho ya Eliya, acha akaikutambulishe na akajifunue. Yeye akijifunua katikati ya watu ulionao, wakajua Mungu yumo ndani yako.
Amen. Amen.
Mungu atafanya jambo kupitia wewe, watasema ni Mungu.
Amen.
Say amen.
Amen.
Say amen.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amina.
Soma Kutoka 3 mstari wa 6. Mandarapakatosh lebragadiakaya.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 6 maandiko yanasema, tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Bible inasema, tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Musa akaficha uso wake.
Cheki. Aliposikia tu hayo maneno matatu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, akasema mimi ni nani hata Mungu asimame na mimi?
Amina.
Akajificha kwa sababu ya ule ukali wa nuru. Endelea.
Kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Unaona? Sasa angalia sauti inayosikika kwenye kile kichaka. Amen. Kwenye kile kichaka maandiko anasema ni Mungu, lakini huku mengine anasema ni moto. Kwa hiyo Mungu nature yake ni moto. Acha Mungu wetu ajitokeze kwa moto kwa watesi wako. Lakini ukikaa vibaya huo moto unakuteketeza na wewe. Unakulamba. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. So tuendelee. Amen.
Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao.
Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia Wasimamizi maana yake viongozi wao. Amen, amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Sana utazingatia mstari wa 32. So tunaona Yakobo baada ya kukwea bado wanaabudu kwenye nini? Bado wanaabudu kwenye nini? Tamka vizuri basi.
Miungu mingine licha ya kwamba sisi tumeokoka. Amen. Yes. Tuangalie hayo madhara. Kwa mfano, umeokoka na hauendi kuabudu kwa miungu mingine, hutoi sadaka kwa miungu mingine, ila unafanya hivyo bila kuwa na ufahamu halisi kwamba kwa nini unafanya hivyo. Amen, amen. Au kwa nini umeokoka, hujui. Amen. Katika familia zetu wapo watu ambao bado wanaenda au wanaendelea kusujudia miungu mingine katika madhabahu za miungu hiyo na kutoa sadaka kwake. Kwa kutokujua kumefanya tusifuatilie juu ya mambo haya na kuyajua kwa undani. Kuishi maisha hali wamefungwa katika matatizo ya kifamilia kwa kufanana fanana ama kuwa na vifungo vya aina moja. Amen. Ninapoenda kuangalia mfano wa watu hawa, utaona kwamba kuna umuhimu wa wewe kama wewe kusimama kwenye nafasi yako na kuanzisha mahusiano vizuri ama kujenga madhabahu kiagano, kuanzisha maisha yako kiagano. Amen. Na ya kwamba upate kutembea na mfano. Tumwangalie mtu mmoja anaitwa Musa. Huyu ambaye leo tunamsema, tumehubiri, tumetangaza habari zake. Unasema Musa anawezaje kuwa na madhara kutokana na miungu mingine? Amen, amen. Musa alipata madhara kwa sababu ya madhabahu ya miungu mingine. Moja, kutengana na kuvunjika kwa mawasiliano katika familia yake. Amen. Kati yake na ndugu zake bila kujua kilichosababisha hali hiyo. Ni madhara, ndio ni madhara. Yaani Musa mawasiliano yake au mahusiano na ndugu zake alifanyaje? Yalikatika, mahusiano yaliharibika. So mizimu au miungu, mtu anapokuwa na iabudu, kadhi ya mizimu huanza kuingilia kati mahusiano ya ndugu na ndugu. Unashangaa wewe uliyeokoka na huyu ambaye hajaokoka, ukiacha habari za kuamini kwenu, urafiki ama ukaribu unaanza kupotea kwa sababu tu huyu ameanza kuabudu miungu mingine, au huyu ameamua kuacha miungu yao ya ukoo, ameanza kumwabudu Mungu wa Israeli. Ndio maana unaona miaka hiyo mtu akiokoka, ili afukuzwe kwenye ukoo, ili afukuzwe kwenye familia, atengwe. So kama wewe ulipookoka ulitengwa, basi mshukuru Mungu ulipata wokovu wa kweli na njia yako ilikuwa ya kweli. Unaniona ninachosema? Lakini wako ambao sasa mbali na kutengwa wamekatiwa msaada, wamekatiwa network, kwamba mbona yeye amejiachanisha na taratibu za mila zetu, hatumsaidii chochote. Kwa unakuwa unasalimiana nao vizuri, lakini ikija issue ya kusaidiana kama ndugu haumo. Kwa nini? Madhara haya ni kwa sababu ya hiyo miungu na hizo sadaka wanazozitoa kwa madhabahu za giza. So Musa hakuwa anajua mpaka alipoona wameabudu ndama na miungu mingine. Angalia Kutoka 32 mstari wa 7 na wa 8 na wa 10. Soma twende haraka. Kutoka 32. Tuangalie hiyo sababu na hayo madhara.
Mstari wa 7 maandiko yanasema, Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamejifanyizia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema hiyo ndiyo miungu yao.
Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia. Ndio, ndio, ndio. Wakasema hiyo ndio miungu yao. Unaona, hiyo ndio miungu yao. Mstari wa 10
Mstari wa 10 maandiko yanasema, basi sasa niache
anasema basi sasa niache
ili hasira zangu ziwake juu yao,
ili hasira zangu ziwake juu yao, niwaangamize.
niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu.
Unaona sasa, ahadi ya Ibrahimu, ahadi ya Isaka, ahadi ya Yakobo inakuja kwa Musa the same, kwa namna ile ile alivyoongea na kina Ibrahimu. Amen, amen. Anamwambia nikufanye kuwa taifa kuu.
Hello? Hapo utaona sasa kwamba Musa alipopata hizi taarifa anashuka kule chini, anakuta wanaabudu ndama, si ndio? Si alikasirika? Kwa nini alikasirika? Alikuwa anawakasirikia wao na ndugu zake. Kwa mahusiano yao yakaanza kuharibika. Ilibidi alipe gharama. Akarudi wapi tena? Mlimani kufanyaje? Kuomba toba kwa ajili yao. Kwa hiyo tunapoomba toba kwa ajili ya madhara au kwa ajili ya madhabahu za miungu mingine, wewe ni baba, wewe ni mama, unajua ulienda kwa mganga, unajua ubinti wako uliabudu miungu mingine. Unapoomba toba, sio tu kwamba Mungu anakurejeshea hatima yako, sio tu kwamba Mungu anakurejeshea maisha yako, anarudisha na mahusiano ya watu ambao ulikuwa umetengana nao, ambao haukuwa umeamua ujitenge nao wewe kama wewe. Sasa utaona mtu anakuja hapa anasema, baba, mimi ndugu zangu hawanielewi, hawanipendi, wananitenga. Sasa tunachodili nacho pale sio kutengwa kwake, tunachodili nacho ni madhara aliyoyapata baada ya yeye kuacha kuabudu miungu. Kwa sababu mpaka ukoo unakutenga, mpaka familia inakutenga, lazima kuna namna umehitilafiana nao kwa kutokuendeleza ibada za madhabahu. Unanielewa ninachosema, mtu wa Mungu? So jaribu kuendelea kusinzia, ukifikia utapata msaada kwenye usingizi. Nisikilize huku kwamba hayo madhara yanayokupata kwamba huendi kwa madhabahu hizo kuabudu, lakini unaona mambo yako hayaendi. Nini ufanye ili upate kujinasua? Jenga madhabahu ya Mungu kwako. Amen, amen. So tunaona hapa Mungu aliachilia tamko lililobeba roho ya mauti katikati ya Musa na ndugu zake. Amen. Iliyokaa kama ukuta wa kifo, kama Musa asingeomba toba na Mungu asingemsikiliza au asingesikia toba ya Musa. Amen, amen. Basi hali hiyo ya kuto kuwa na mawasiliano au kukatika kwa mawasiliano ingeendelea kati ya Musa na nini na ndugu zake kama asingeomba toba. Kwa toba tunazoomba katika msimu huu, niwekee ile ya nanili. Kama asingewakasirikia basi tungejua kwamba kumbe alikuwa amelizia hayo mamiungu. Amen, amen. Haleluya. Haleluya. Madhara ya pili aliyopata Musa ni ugomvi uliotokea kati yake na wanafamilia katika hali ya kiukoo. Maana haikuwa tu ndugu zake bali kiukoo sasa. Kiasi cha wakati mwingine kuonana na hata kuto kuonana kwa makundi au na pia kutokea kwa makundi katika familia hiyo yaliyokuwa yanapigana vita. Soma mstari wa 25 hadi 28 utaona hiki ninachokisema. Kwa sababu baada ya hapo kulitokea makundi. Amewatoa ndio Misri. Wamekuja kama familia ya mzee Yakobo, makabila 12. Wamefika huko wamejenga madhabahu na ndama, Haruni amewajengea, si ndio? Hawakuwa wamegombana, lakini kuanzia pale ugomvi ukainuka wa makundi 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 yanayopigana vita kwa sababu ya miungu ya walioijenga ile madhabahu. Soma
Mstari wa 25, maandiko yanasema,
na huu unasema mstari wa 25 anasema
inasema basi Musa alipoona ya kuwa watu hawa
Musa alipoona watu hawa wameasi, maana Haruni
wameasi, maana Haruni amewaacha waasi,
unaona, maana Haruni amefanya nini?
Amewaacha waasi.
Maana Haruni amefanya nini?
Amewaacha waasi.
Sasa weka jina lako kwenye jina la Haruni. Haruni si alikuwa mcha Bwana? Si alikuwa mcha Mungu pamoja na Musa? Wewe ni mcha Mungu, si ndio? Wewe si ni mcha Mungu? Weka jina lako pale kwa Haruni. Sasa umeacha. Yaani mtu anakuja anakuambia twende kwa mganga. Hizi sijui ni mtoto wa nani? Ni wa kwako? Msaidie, msaidie. Msaidie. Sitaki nisikie hizo kelele nanili watoto. So kama ni sherehe yake mdhibiti. Amen. Wewe ndio bora umeokoka.
Alafu kwa sababu tu ya kuwaogopa ndugu zako wanakuambia jamani, twendeni kwa mganga tukaangaliziwe kabisa, haiwezekani tukio hili liwe hivi. Unasahau Mungu wako na kusimamia imani yako. Unasema hakuna shida, watanielewaje? Ngoja nishiriki nao tu, mimi sitaingia kwa mganga, sitaingia kwenye kilinge. Si moment umeambatana nao, hata kama usipoingia moyo wako umeshaenda. Si kama kuna mtu ananielewa. Watu wengi mmejifariji kwa namna hiyo, nilimsindikiza tu, wala mimi sikuwa naenda kutibiwa. Ulipokuwa unamsindikiza, moyo wako ulikuwa umeshafika kwa mganga kabla ya kufika. Kama unanibishia, mwangalie nani? Naamani pamoja na Gehazi. Amen. Wote kwa Naamani. Cheki. Elisha anakuja anamwambiaje? Je, roho yangu haikuwa pamoja na wewe? Je, roho yangu haikuwa pamoja na wewe? So unaweza kuona kimbio unasema Mungu anioni, apostle anioni, unafanya okay. Lakini roho yako inaonekana kabla hatujaona. So anasema kwamba Haruni amewaacha. Nasema usijaribu wewe kuacha. Ipambanie imani yako. Ipambanie imani. By the way, tumeitiwa kupigana vita kwa ajili ya imani. So anasemaje? Maana Haruni amewaacha waasi
ili wawe dhihaka kati ya adui zao.
Wawe dhihaka kati ya adui zao.
Mstari wa 26.
Ndio.
Ndipo Musa akasimama katika mlango wa malango.
Cheki, ndipo Musa akasimama katika nini? Wa nini? Jana mlinielewa nilipokuwa nasema ndani ya lango kuna lango. Kwa hiyo Yesu Kristo amefanyika lango na sisi tu malango yake. Sisi ni malango lakini pia Kristo ni lango. Sio, unanielewa? Unaweza ukawa lango katika hali ya mzaliwa wa kwanza kwenye tumbo la mama yako. Unaweza ukawa mzaliwa wa kwanza kwa namna ya kiroho, kwa maana kwamba wewe ndio umeokoka na umekuwa sababu ya wokovu kwenye hiyo familia. Usije ukadharau hiyo nafasi, ni Mungu amekuheshimu sana. Sio, unanielewa? Ni Mungu amefanyaje? Amekuheshimu sana. Kwa usijichukulie kama ndugu zako kwamba mbona wao hawaendi kanisani, wanajaliwa tu, wazazi wanawatunza tu, yani wanapendwa tu, ngoja na mimi niache tu wokovu niwe kawaida. Unajua watu wengi tunaweza kuwa tunasema mbona fulani haendi, na ndio maana nasikilizwa sana, na mimi ngoja nilegeze masharti ya wokovu, niwe kama nimo kama simo. Ngoja nikwambie, Mungu amekuthamini sana kukufanya kuwa lango. Hiyo amina haitoshi. Nasema Mungu amekuthamini sana kukufanya kuwa lango. Sio tu lango kwa ajili ya ukoo wako, wewe ni lango la Mungu hapa duniani. Ndio maana Mungu anapita kwa mtu, anaenda kwa mtu. Mungu alishuka pale kwenye nini? Kwenye kile kijiti cha moto, anamwambia Musa, nimeshuka niwakomboe. Lakini angalia, anasema na kutuma wewe. Maana yake Mungu akaingia kupitia hiyo sauti iliyokuwa inasema kuingia kwenye masikio ya Musa, na Musa kujua kama anaingiwa na ile roho. Baada ya hapo alienda, anajua anaenda yeye, kumbe Mungu yumo ndani yake. Si unanielewa? Mungu yumo ndani yake. Mungu yumo ndani yake. So wewe ulienda kwa mganga ukasema nilimsindikiza tu wala sikunanili. Sikiliza, roho ya mganga ilipokuwa inanena, roho ya rafiki yako uliyekuwa umemsindikiza iliambatana na wewe kwenye hicho kilinge. Lazima ujikomboe na kujinasua kwa jina la Yesu. Nasema lazima ujinasue kwa jina la Yesu. Kwa the moment unamsikiliza mganga, shetani na mapepo na majini na kila kitu ambacho kitaamriwa yanaingia. Yanaingia. The moment unanisikiliza na kufundisha hapa, Roho wa Mungu anaingia kwako. Ama hujaelewa? Alipo Roho ndipo hey, na hiyo hamjui. Sijaenda huko. Mimi ni mwenye dhambi. Ninakuja kwako. Nimekutenda dhambi kwa kujua na kwa kutokujua. Nimekutenda dhambi. Wewe peke yako. Nimekuja kwako. Dhambi zangu zijapokuwa nyekundu, umesema zitakuwa nyeupe kama theluji. Tena zijapokuwa nyekundu kama bendera, kama bendera zitakuwa nyeupe Kama sufu. Baba, asante kwa neema yako na sadaka ya Golgotha, yani damu ya Yesu kutununua na kutuhesabia haki na kutufanya kuwa wana kwa neema yako. Mchana wa leo, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike upya kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu. Ninaokoka na kuamini. Amen. Kiagano ili ikuvushe na kukupeleka mahali. Naomba wanaotoka nje wasitoke dakika hii, watulie. Ni saa ya Mungu. Hakuna wakati ambapo msafara wa rais unapita magari yanapita pita ovyo ovyo. Huu ni wakati wa msafara wa malaika wanapita kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Hebu nyanyua sauti kama unaomba. Nyanyua sauti yako, anza kuomba kwa Bwana, anza kuita neema, anza kuita neema, neema ya Kristo Yesu kukutoa mahali ambapo ulikuwa umewekwa kwenye madhabahu. Endelea kuomba, endelea kuomba, penya, penya, penya. Hayo mawazo yanayoshindana kuomba, hayo mawazo yanayopambana, yanayoshindana kwamba usiombe vizuri, yashinde. Kule nyuma endelea kuomba, pale katikati endelea kuomba. Biblia inasema naye Bwana akasikia kilio chao, hakikuwa kilio cha Musa. Omba, ni maombi yako, ni maombi yako, ni maombi yako, ndio. Hey, kama sio wewe mimi, umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema na rehema. Baba, kama sio wewe, kama sio wewe, ningekuwa wapi? Baba, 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 kama sio wewe, ningekuwa wapi? Baba, umejawa, umejawa na neema na rehema tele, umejawa na neema na rehema tele. Kama singekuwa Bwana, ungekuwa wapi? Endelea tu kuomba, penya penya. Rikamanda brakatosheteliamanda rabakazosh ramanda labako ramanda lablakasaka karamanda labakoria. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakuja kwako kwa toba. Baba, ninakuja kwako kwa toba. Tunakuja kwako Bwana kwa toba, kama ambavyo wana wa Israeli walipoasi, walipojenga madhabahu na kutengeneza ndama, walirudi kwa toba, na Musa akakasirika. Oh, katika kukasirika kwake, oh, kulisababisha watu 3,000 wafe. Lakini Bwana, ninakuja kwako kwa toba kama Musa alivyorudi kwa toba kwa mara nyingine katika mlima, ukasema naye. Wewe Mungu mwingi wa rehema, turehemu Bwana, tusamehe kwa sababu ya miungu mingine, kwa sababu ya madhabahu za baba zetu, kwa sababu ya madhabahu za familia, kwa sababu ya madhabahu ya kule ambako tumeoa, tumeolewa. E Bwana, yamkini tuliingia katika madhabahu ya miungu mingine kwa Sababu ya sauti ya mwanamke ama sauti ya mume, kwa sababu ya kulinda heshima ya kibinadamu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Rapako rikandalabo rikandalabasaka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ninapokuongoza maombi haya ni kwa ajili ya faida yako na mimi. Endelea kuomba, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, endelea tu kuomba. Rapako rikandalabasaka. Baba tunakuja watoto wako, Baba tunakuja watoto wako, Baba tunakuja watoto wako katika jina la, kwa sababu ya hizo madhabahu. Mungu tusamehe. Wewe Bwana tunakurudia, tunakurudia wewe peke yako, tunakurudia wewe peke yako, tunakurudia wewe peke yako. Hatutarudia mizimu, hatutarudia miungu mingine, hatutarudia wahenga waliabudu milima, waliabudu mawe, waliabudu sanamu. Baba tunataka tukuone wewe katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Laana za kila namna, balaa za kila namna zilizotamkwa kutoka kwenye vinywa, ambayo ni malango, ambayo ni malango, ambayo ni malango. Baba tusamehe, Baba tusamehe. Karaboshaka, karamandalabasaka, rikandalabasaka, rikandalabasaka, rikandalabasika, librokosaka. Baba tunakuja kwako, damu yako ya thamani, damu yako ya thamani itununue tena sisi kama lango, sisi kama uzao. Oh Bwana, tunakuja kwako, tunakuja kwako, damu yako inunue, inunue lango la ukoo, lango la familia, lango la familia, lango la kata, lango la kiwilaya, lango la kimkoa, lango la kitaifa. Bwana, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ndio peleka damu ya Yesu kwenye hayo malango, pitisha damu ya Yesu kwenye hayo malango. Ni wewe uliye lango. Inua vichwa vyenu enyi malango ya milele, watu mfalme wa utukufu apite. Nami nasema Yesu akipita ndani yako, kuna watu watapita, kuna watu watavuka, kuna watu watashinda vita kwa sababu yako wewe uliye lango. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rapako rikandalabosa rikandalabasaka rikandalabasaka yeprokotaya lepese zao. Toba kwa ajili ya lango lako la uzazi, toba kwa ajili ya lango la familia, toba kwa ajili yako. Penya, omba. Penya, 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 penya. Tubu, tubu, tubu. Toba, toba, toba. Endelea tu, endelea tu. Damu ya Yesu Kristo ipite kwenye familia, kwenye lango la familia. Damu ya Yesu ipite kwenye lango la moyo wa kila mmoja, maana umetufanya kuwa malango. Baba, watoto wako wamekuja hapa wakijua ya kwamba wakutane na wewe, wakijua wakutane na wewe. Nami Bwana nakuja kwako nikiuliza neema yako wakati na mchana huu. E Bwana, ruhusu, ruhusu neema yako, neema yako ipite kwao, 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 kwenye mahitaji yao, kwenye maombi yao. Pita, pita, jidhihirishe Bwana, ile nguvu ya madhabahu ambayo imeshikilia hatima zao, imeshikilia maisha yao, imeshikilia uchumi wao, ianze kuachia kila aliyefungwa, kila aliyeonewa, kila aliyeteswa, aliyeko hapa, aliye mgeni, aliye mwenyeji. Damu ya Yesu iingilie kati kwenye hiyo agano, kwenye hilo agano, kwenye hilo agano, kwenye hiyo madhabahu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninaipeleka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa hiyo dada, kwa hiyo mama ambaye amekuwa wa kuolewa na kuachika, huyo mama ambaye amekuwa wa kuachwa na waume, kwa damu ya Yesu hajui shida ni nini, kumbe ni lango la madhabahu ya ukoo wake linamtesa, linamwonea. Kila aliyefungwa kwa hiyo lango la madhabahu, achia, achiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Rapakoshaka rapekeseke rapaka, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Asha mkae vizuri. Yule mama mjamzito pale, kaa nyuma yake. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Rapakoshaka lepakasaka rapakasa. Endelea kuomba kila mmoja, endelea kuomba, endelea kuomba. Lapasa, kuna watu wanaomba kwa mapozi kama vile wanahesabu pesa. Usiweke mapozi saa hii. Saa hii ni saa ya kuachilia moyo wako kwa utayari kwa Bwana, kwa damu ya Yesu. Weka moyo wako kama madhabahu kwa Bwana, weka moyo wako madhabahu kwa Bwana. Rabashakata labrakadea labrakasaka lepreketeria maile lapapapa lapapa Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, tunapitisha damu ya Yesu kwenye hilo lango, kwenye hilo lango la familia yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kuna mtu amefungwa na hilo lango, sasa anaachiliwa, sasa anaachiliwa. Hilo lango la mizimu, hilo lango la uganga, hilo lango la uganga ushirikina, toka kwenye hilo lango, unachomolewa kwa jina la Yesu, unachomolewa kwa jina la Yesu, unachomolewa kwa jina la Yesu, unachomolewa. Achia hiyo mama, achia dada, achia kaka, achia dada, achia. Tayari kuna moto unapita. Wewe uliyekuwa umefungamanishwa kwenye madhabahu za giza, kwenye madhabahu za ukoo, kwenye madhabahu za familia, katika jina la Yesu Kristo, chomoka hapo, chomoka hapo, chomoka hapo, chomoka hapo, cho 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 cho, achia hatima yake, achia hatima yake, achia maisha yake, achia, achia baraka zake haraka, achia mtu, achia mtu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umetengeneza kesi za ajabu ajabu, umetengeneza kesi za ajabu ajabu. Kamata moto, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Omlilo fire, Omlilo fire, fire of the Holy Ghost. Iachiliwe, iachiliwe, hatua zilizoshikwa, hatima iliyoshikwa, achiliwa. Kuna mtu mmoja amefungwa katika jina la Yesu, inapita, inapita kwenye hicho kifua, inapita, inapita, inapita kwenye tumbo la uzazi, inapita. Kamata moto, kamata moto, kamata moto, rakapa. Umelisha vyakula vya kichawi, tapika, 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 achia, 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 haraka, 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 kwa damu ya Yesu. Fanya mapenzi ya Bwana, fanya mapenzi ya Bwana, fanya mapenzi ya Bwana. Fire! Parabababababa! Parababababa! Shaka. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu. Funguka, achiliwa, funguka. Endelea kwa vile juu yako. Mighty name of Jesus. Holy Ghost fire. Power, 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 power. Power, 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 power. Mighty name of Jesus. Power, the mighty name of Jesus. Power, the mighty name of Jesus. Mizimu na hiyo madhabahu. Be broken tonight. Repekesheketekete. Endelea kuomba, endelea kuomba. Are you praying? Hiyo madhabahu uliyoitumikia miaka 400, miaka ya kutosha, miaka ya kutosha. Kamata moto, kamata moto, kamata moto. Miaka 40 si kitu. Kamata moto kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Be free. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Achia. Wewe uliyeng'ang'ania, peka sasa, peka, peka, peka kabisa. Hakuna kuwa na kumbukumbu tena. Endelea kuomba usishangae. Kwa jina la Yesu. Be broken tonight. Be broken tonight. Power, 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 power of the Holy Spirit. Tela baba baba. Tela basi. Power. Kalamande lekato. Keria wanga sika. Endelea kuomba mwana wa Mungu. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Keria manda la masika. Keria manda la masaka. Tunavunja hayo maagano. Tunavunja hayo maagano. Tunavunja hizo madhabahu. Tunavunja hayo maagano. Hayo maagano. Hayo maagano. Hayo maagano haribiwe. Keria masaka. Ramanda la masika. Lemenda la masika. Pale kwa jina la Yesu.
Siwasikii wanaoomba. Fanya vita, fanya vita hiyo madhabahu ya familia, hiyo madhabahu ya ukoo, funika. Endelea kuomba. Watoto simama hapa. Toa mtoto. Toa mtoto. Toa mtoto. Take it. Take it. Be broken. Be broken. Holy, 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 holy. You are holy, holy, holy. Take it. Mwachie kwenye kifua hicho. Chomoka nayo. Haraka njoo. Njoo, njoo. Kalama, shelebele, shelebele, la, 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 la. Out! Take! Out! Take! Out! Amanda la basi. Haraka! Touch it! In the mighty name of Jesus, by the mercy of the Lord, by the mercy of the Lord, by the mercy of the Lord, receive your deliverance, receive your healing power. Yes. Endelea kuomba. Take it. Take. Loose. Take it. Take. Haraka. Go. Take it. Endelea kuomba. Endelea kuomba kila mmoja. Take it. Leo. Sikia. Hiyo nyumba sio mali yako. Masai, sikia. Hiyo duka utaifilisi kwa sababu ya kesi. Leo ninafanya vita hiyo madhabahu ya Masai, hiyo madhabahu ya mtu lekaparakatosh. Ninaiendea kwa jina la Bwana majeshi, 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 ninaiendea kwa jina la Bwana majeshi. Alama iliyobakia Nundu, alama iliyobakia machinjioni, leo nafanya vita, leo nafanya vita, leo nafanya vita. Wewe Masai, likamanda la masika. Je, nafanya vita naye hata lini? Je, nafanya naye vita hata lini? Kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, nyumba yote, familia yote, uzao wote, kamata moto, kamata moto, achia, kamata moto, achia. Nafanya vita leo, nafanya vita kwa damu ya Yesu. Tumbo halitalogwa, tumbo halitalogwa, miguu haitalogwa, kichwa, kifua. Kamata moto, kamata moto, touch. Naga jina la Yesu Kristo. I break it. Every satanic covenant. Madhabahu ya familia, madhabahu ya ukoo. Be broken tonight. Be broken tonight. Jesus.
Kuachie. Be released. Sikustahili, tazama nimefanyika mwana uzao. Kamata lako madhabahu ikuachie haraka. Wakuachie leo. Sauti ya Mungu itasikika ndani yako, wala sio sauti ya mizimu. Fire of the Holy Ghost! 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 Fire! Mighty name of Jesus, mighty name of Jesus. Bye bye! Tonight, leo. Nyanyua mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyonishikilia, iliyokuwa imenifunga, jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ewe madhabahu, kuanguka unaangushwa, kuharibiwa unaharibiwa na miungu yako na sadaka zake na sauti zake na viapo vyote, maagano yote walioagana na mauti na kuzimu kwa ajili yangu, kwa ajili ya maisha yangu, leo ninatoka kwenye hiyo madhabahu, kwenye hiyo agano, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninatoka sasa. Ninaamuru kwa jina la Yesu, achia, achia hatua zangu, hatima yangu, achia uzao wangu kwa damu ya Yesu. Nawaingiza kwenye madhabahu ya agano la damu ya Yesu, nawaingiza kwenye neema ya ukombozi kwa jina la Yesu, kitabia, kihali, kiuchumi, kielimu, kiafya, nawaingiza kwenye agano la damu ya Yesu, tangu mzaliwa wa kwanza hata mliye naye wa mwisho, kwa jina la Yesu. Fire! Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, peleka. Mighty name of Jesus, I decree, I declare healing. Endelea kuomba. Ingiza kwenye agano wote ulio nao na wale wanaokuja. Kila mzigo uliokuwa umebebeshwa, toka kwa jina la Yesu. Toka ndani yake. Toka. Toka haraka. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwenye hali yoyote maisha yangu, nafuta ishara zao, ziwe uongo, ziwe uongo, ziwe uongo, kwa damu ya Yesu. Anza kuomba. Rapakoshekete karia mandala basika lepra katalika palakadosh. Ninaenda kinyume na kila ishara, naenda kinyume na kila matamko, naenda kinyume na kila maneno, naenda kinyume na kila uhalali, naenda kinyume na kila matamko na kila marufuku za kipepo zilizotamkwa kinyume ya maisha yangu, kinyume na baraka zangu, kinyume na familia, kinyume na baraka za kiuchumi, kinyume na kiroho changu, kwa damu ya Yesu, kwenye eneo nalofanyia kazi, kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la nyumbani, natangaza kwenye hiyo nyumba iwe madhabahu ya Bwana, iwe madhabahu ya Bwana, kwenye hiyo fremu iwe madhabahu ya Bwana, kwa ajili ya agano la uchumi, kwa ajili ya agano la uchumi, hiyo nyumba iwe nyumba madhabahu kwa ajili ya agano la uzao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tumbo langu liwe uzao, liwe lango la uzao, kwa agano la damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila marufuku za kipepo tunafuta kwa damu ya Yesu, walizonena juu ya watoto kielimu, nafuta kwa damu ya Yesu. Omba, omba kwa damu ya Yesu, ninaondoa kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu chochote kile walichoniendea kwa mganga, kwa mchawi, wakaita jina langu, wakaita sura yangu, wakaita chochote, wakapeleka picha, wakapeleka nguo, wakapeleka Nywele wakapeleka unyayo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ninafuta, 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 ninafuta kwa damu ya Yesu. Ninaondoa alama zao, maneno yao, matamko yao, viapo vyao, naondoa kwenye ndoa, kwenye uchumba, kwenye mahusiano. Ninafuta laana zao, marufuku zao walizoweka kwa damu ya Yesu. Omba lapakosaka, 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 lapakosa, lekapa, peliama, peliamanda, lapakadea, leprokosaka, shadurusaka, shandarabasaka, wandarabasaka, wandarabasaka. Be released. Achiliwa, achiliwa, toka kwenye hiyo madhabahu, toka kwenye hiyo nguvu ya giza, toka kwenye hilo agano. Tunaitumia damu ya Yesu kukununua na ndugu zako na watoto wako na nyumba yako yote kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikununue, damu ya Yesu kununue, damu ya Yesu kununue, damu ya Yesu kununue, damu ya Yesu kununue, ikununue kutoka kwenye agano la ukoo, ikununue kwenye agano hilo la familia. Chao! Toeni, toeni vyote mlivyombebesha, toeni, toeni vyote, toa, toeni, toa vyote, toa vyote, toa vyote. Nasogea kwako, nasogea kwako, naso. Umeokoka lini? Umeokoka lini? Kumjua Yesu ilikuwa lini?
90 na
Ni kweli. Lakini sasa nisikilize. Madhabahu yenu wewe na baba inasumbua watoto. Si unakumbuka ulienda kwa mganga
Eh.
na mlifanya maagano ukiwa na baba
Eh. Eh.
kabla ya kupata watoto? Hapo katikati I don't know ni nini, lakini naona kama mnahangaika kwa ajili ya watoto. Umenielewa? Watoto walikuwa na shida gani? Au mlikuwa mnatafuta uzazi? Tena haraka haraka. Sawa nini? Kipi? Na yageuza maji uliyokunywa yawe damu ya Yesu ndani yako kwenye hilo tumbo. Moja, mbili, tatu. Mama, uko hapa? Umenielewa?
Nimekuelewa.
Eh?
Nimekuelewa.
Si unajua kweli mliweka nanili kabisa, mkaweka, ukasema hapa sasa. Ukashangaa chali. Ah? Ulishayatoa sasa yale uliyoyaweka, uliyatoa? Au bado yako kwenye ardhi?
Sijajua kama bado yapo.
Hujajua kama bado yapo? Mama, mighty name of Jesus. Sasa nisikilize, nikuombe uwe mwanangu, uwe mwanafunzi wangu, uwe mtoto wangu, uhakikishe unakuja mafundisho ya kila siku Jumanne, Alhamisi, Jumapili. Umenielewa? Ili uelewe unachokitaka kwa Mungu ni kitu gani. Tuko pamoja? Twende na amani ya Kristo. Sawa? Sawa? Nyanyua mikono, sema Baba nisamehe kwa makosa yote ya kuendea miungu mingine na madhabahu za miungu mingine katika jina la Yesu. Kuna mtu ni ndugu yako alizikwa akiwa amevaa nguo nyekundu na nyeusi,
Labda ni zamani.
labda ni zamani. Ni Naona kama kaburi linazikwa na mtu, sio kaburi linazikwa, mtu anazikwa kaburini kwa masharti ya nguo nyeupe, nyekundu na nyeusi. Naona inazikwa namna hiyo. Kwani nikuulize kitu, ulipokuwa unatoka kwa mganga ulipewa masharti ya kutafuta nguo nyekundu na nyeusi?
Hamna.
Ni nani aliyepewa masharti hayo? Unajisikiaje?
Jisikia vizuri.
Hivi karibuni ulikuwa na homa kali sana kiasi cha kwamba unaweza kufa.
Ndio.
Na ulinusurika kufa.
Ndio.
Ngoja nikwambie, wanakuinda uwe na ugonjwa kama wa kuishiwa damu, kama wa kuishiwa damu hivi. Umewahi kuishiwa damu?
Hapana.
Hapana.
Ila mara nyingi huwa nahisi kizunguzungu.
Kizunguzungu wanakwenda kama hali ya kuishiwa damu, lakini usiogope, Mungu anakutoa kwenye agano lao na geti zao. Ngoja nikwambie, elewa, umenielewa? Kuna mtu alikuja ana gari lake akakwambia baby njoo, mora kabosha, hata akanena kwa lugha hukumuelewa, ukamkatalia.
Kweli.
Tunaelewana sisi, wewe hata usipoelewa huko haina shida. Anguka.
Bado.
Uko wapi?
Masanga tu pale.
Umejenga mwenyewe?
Hamna, tulinunua tu imejengwa hivyo.
Ulinunua tu imejengwa hivyo. Na hamkubadilisha chochote?
Eh.
Inataka kuanguka?
Hamna bado.
Ina nyofu? Imeenda pembeni kidogo?
Sio sana.
Na mimi nimesema kidogo, sio sana. Nyanyua mikono nikusaidie kitu. Amini Mungu aliyekutoa tumboni mwa mama amekupa hatima ya maisha. Usiishi kama mjane na usiishi kama yatima, kwa kuwa agano la Mungu li ndani yako. Kuna namna unaishi kama yatima, kwani wazazi hawapo?
Ninaye mmoja.
Nani? Usiogope. Sema Yesu nihurumie, ponya majeraha ya moyo, ponya nafsi yangu, futa machozi yangu, nipe kufurahi, nipe kufanikiwa. Mighty name of Jesus. Mlichokipanda ndani yake na kuharibu hatima, ninaking'oa na hatima yake ikaangaza. Naiona kama nuru ya jua linalochomoka asubuhi. Maana yake unapokea mapambazuko mapya na asubuhi mpya ya maisha yako. Pokea kwa jina la Yesu, nenda ukafanikiwe in Jesus name. Utaendelea ukipata neema uje tena. Amen. Usiogope. Ukiona mashambulizi usiku, amka, omba. Unajua kuomba na kuvunja na kubomoa. Nenda kafanye hivyo usiku mashambulizi. Mama, unatakiwa ukaombe kwenye nyumba yako na kushughulikia hiyo madhabahu iliyopo kwenye hiyo familia, kwenye nyumba yako. Umenielewa? Sasa sijui utaombaje kama hujui kuomba, kwa sababu ulikuwa na wokovu ukaacha wokovu ukazinduka tena kidogo. Shughuli za dunia. Eti endelea mbele in Jesus name. Lakini pale kwa